Blackchair. Karibu sana popote pale ambapo unaitazama The Blackchair. The Blackchair ni show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Hapa miezi ya hivi karibuni tulikuwa kimya kidogo kutokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu, lakini we are back. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Tumerudi nao pia, na sasa hivi wana product mpya kabisa, wana account ambayo inaitwa DCB Skonga, na hii inakuwezesha wewe kufanya savings ambazo zinakusaidia kuwa na uhakika wa mwanao kusoma. Hata kama wewe ikitokea janga, umepata ajali, Mungu akakuchukua, basi kuna uwezekano mzuri kabisa kupitia hii account ya Skonga kuweza mtoto wako kusomeshwa hadi chuo kikuu. Nitakueleza vizuri zaidi, ama DCB nitawapa nafasi wao wenyewe kukueleza katika mkutano na waandishi wa habari ambao ulifanyika wiki hii, ili uweze kuijua vizuri akaunti hii ya DCB Skonga. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Karibu tuziangalie story ambazo zina make headlines hapa nchini Tanzania. Story kubwa zaidi ni video ambayo imesambaa mtandaoni ya mwigizaji, mwimbaji, lakini vile vile mshereheshaji kwa sasa Meninah, ambaye inamuonesha akiwa anafanya mapenzi. Hii ni video kikweli ambayo imewashangaza wengi na watu wametumiana na wengine wanafanya mzaha bila connection na nini, hauwezi ukaipata hiyo video. Sasa hiyo ni video ambayo kikweli inamuonesha msichana huyu akiwa kitandani na yule mwanaume ambaye anamfanyia hivi, yeye haonekani, anaonekana ni yeye tu na ana enjoy kweli kweli, na alikuwa anajirekodi kupitia simu yake. Sasa hii video imesambaa mtandaoni na kiukweli imekuwa ni balaa zito. Esco Donald pamoja na Chris Favors wamekueleza vizuri sana hapo nyuma katika stori za hapa. Sasa mwendelezo ni kwamba kesi iko tayari katika vyombo vya dola. Kama unavyojua ni kwamba hili tukio linaingia katika yale makosa mtandao. Kwa Meninah, yeye ni victim peke yake, yeye ni mwathirika wa hiki kitu, kwa sababu haya mambo alikuwa anafanya faragha, au sio? Yeye hajasambaza, mtu mbaya ameyasambaza, ndio hivyo tena. Kwa hiyo yeye ni victim, lakini kuna wengine ambao wako nyuma ambao waliosambaza. Hawa kikweli ndio kama wakigundulika basi sheria itachukua mkondo wake. Sasa mwanasheria maarufu sana hapa nchini Albert Msando ameivalia njuga, kama unavyomjua huyu jamaa huwa hapendi mchezo. Sasa ameweka screenshot ya mazungumzo ambayo yanaonekana ni ya mtu maarufu sana kwa sasa Mwijaku, ambaye inasemekana allegedly, maana lazima tutumie hizo lugha ya kisheria, ni mtuhumiwa wa tukio hili. Sasa alikuwa anazungumza na apparently inaonekana ni Meninah katika haya mazungumzo, ambapo Mwijaku analaumiwa na huyu msichana kwamba kwa nini hajazifuta hizo video, kwamba alimtumia. Lakini Mwijaku anasema kwamba yeye amekuwa akizitumia kama kujiburudisha tu, kama hapa anasema nazitumia kujikumbushia, kama kujiliwaza tu, wala si kwa nia mbaya. Sasa msichana anasema si sawa, mbona mkeo umemrekodi haumrekodi huko, ni kunikosea heshima. Lakini anasisitiza na kuambia njoo nikuoneshe za kwake, yani mke wake, sasa uzione, wote nazo, huwa anajiburudisha, wote wake zangu nazo. So conversation kama unavyoiona hapo katika screenshot, huyu anaonekana ni Mwijaku na allegedly inasemekana kwamba yeye ndio behind ama yuko nyuma ya ile video, yani yule mwanaume katika hiyo video, au sio? Kama unavyojua mambo huwezi ukathibitisha kama ndivyo ni kweli ama vipi. Tutasikilizia tuweze kuona, kwa sababu Albert amesema kwamba hili ni jambo ambalo tayari lipo katika vyombo vya dola. Sasa nikuambie kuhusiana na story ya maisha binafsi ya Meninah. Meninah ameolewa mara mbili na ndoa zake zote zimevunjika. Mara ya kwanza aliolewa mwaka 2015, aliolewa na mtu anaitwa Peter Haule. Huyu ni mtoto aliyekuwa waziri wa nishati na madini Sospeter Muhongo, anaitwa Peter Haule. Ndoa yenyewe ilidumu kwa kipindi cha mwaka mmoja peke yake. Juni 2016 Meninah akaolewa tena na mwanaume mwingine katika ndoa ya pili, na ndoa yenyewe pia bado na yenyewe pia imevunjika. Unaona? Kwa hiyo sasa kiukweli maisha binafsi ya Meninah ya ndoa na sasa hivi hii skendo yanamtengenezea picha mbaya kikweli, lakini nadhani ni onyo jingine ambalo kina dada wanabidi wajifunze kwamba hivi vitu sawa, mnajirekodi kwa ajili ya matumizi ya baadaye, lakini madhara yake ni kwamba simu ambayo unatumia kujirekodia ikipotea ikawafikia watu wabaya, Haya ndio yanaweza kutokea, na kiukweli trust me, ni mvurugano katika familia ya Meninah sasa hivi. Na wafahamu vizuri baadhi ya ndugu zake akiwemo Atike ambaye ni kaka yake. Bila shaka atakuwa anajisikia vibaya sana. Huyu alikuwa anamsaidia sana katika masuala ya muziki, kwa hiyo anafahamika. Kwa hiyo naamini kwamba binadamu tumeumbwa kusahau, hili nalo litapita, lakini nawaza tu hali ilivyo katika familia ya Meninah. Tusubiri, tutaendelea kukupa updates kadri ambavyo tutaendelea kuwa tunazipata. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank ambao wiki hii wamezindua akaunti mpya ijulikanayo kwa jina la DCB Skonga. Sasa wamezungumza na waandishi wa habari, nilikuwepo, na wanaielezea vizuri huduma hii. Huyu hapa ni James Ngaluko ambaye ni mkurugenzi wa biashara wa DCB ambaye alielezea hii akaunti ya DCB Skonga. Hebu msikilize na uone kwamba ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia sana wewe, hasa hasa wewe ambaye ni mzazi.
DCB Skonga ni akaunti ambayo ina faida nyingi, ukiacha hiyo kuweka akiba kila mwezi, na ukiacha hiyo ya kwamba benki ya DCB tunachukua dhamana ya kuhakikisha kwamba tunamsomesha mtoto wako mpaka afikie chuo kikuu endapo mzazi amepata janga. Lakini ziko faida nyingine lukuki ambazo zimeambatana na akaunti hii. Mojawapo ni kwamba ile akiba unayochangia kila mwezi bado inabakia kuwa ni akiba yako, na kwamba kama mzazi tutakupatia hii fedha mwisho wa kipindi cha kuchangia. Kama umeamua kuingia katika mpango wa kuchangia wa kuweka akiba yako kwa miaka 3 au 4 au 7, basi mwisho wa kipindi hiki DCB tutakurudishia fedha yako yote, huku tukiwa tumekuhakikishia kwamba mtoto wako anasoma mpaka chuo kikuu. Lakini ukiacha hiyo, ni akaunti ambayo itakuwa haina makato yoyote ya mwezi na wala hakuna ada zaidi ya insurance ambayo utalipa kama mzazi. Lakini zaidi ya hapo, mzazi, tunakuhakikishia kwamba ile michango yako au ile akiba yako unaiweka kila mwezi, DCB tutakupa gawio au bonus kila mwisho wa mwaka ambao ni sawasawa na mchango au akiba yako ya mwezi mmoja.
Bila shaka umemsikiliza vizuri sana Bwana James Ngaluko. Kiukweli kama wewe ni mzazi, kama mimi hapa, utakuwa umeguswa vizuri sana. Nenda katika tawi lolote la DCB Bank kwa sasa ili ukajiunge na akaunti hii na uanze kufanya savings na kujiwekea uhakika wa mwanao kusoma hata kama utapata tatizo. Umeelewa vizuri kabisa, umesikia faida zake. Hakika DCB imekuja kuokoa Watanzania. Na siku hiyo vile vile Zamaradi Mketema alitambulishwa kama balozi wa DCB Skonga, naye alikuwa na maneno mazuri sana ya kusema kama hivi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku hii ya leo, lakini vile vile niwashukuru sana sana DCB kwa kunichagua kuwa ambassador ama balozi wa bidhaa hii ambayo naweza nikasema ina umuhimu sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Na nasema hivyo kwa sababu ni bidhaa ambayo naweza nikasema kwamba inaendana na polisi yangu, kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nafanya kazi za kijamii kila siku, nimekuwa ni mtu ambaye najihusisha na matukio ya kijamii na vitu ambavyo vinaweza vikasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, aidha iwe kupitia sauti yangu ama vitu vingi ambavyo navifanya. Kwa hiyo DCB walivyonifuata na kuniambia kitu cha namna hii, kiukweli kabisa siku sita, na niliona ni kama sehemu ya kunisaidia mimi vile vile kuweza kuendelea kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu ukiangalia DCB Skonga account hii sio tu account ya kawaida, na kama ambavyo umeweza kumsikia MD, ni account ambayo ipo inayopatikana kwenye benki ya DCB peke yake na imelenga zaidi kuisaidia jamii. Mimi naweza nikasema haijakaa kibiashara, ila imekaa katika kuweza kumsaidia mtu ambaye yuko nyumbani. Na kama unavyojua sisi wazazi, mimi ni mama, na mara nyingi huwa tunakuwa tuna hofu nyingi sana. Tuna watoto, kama mimi nina watoto watatu, lakini unakuwa unawaza hivi leo na kesho Nimekufa au imetokea tatizo hili hivi na hivi, vipi kuhusiana na elimu ambayo nimewaanzishia watoto wangu, itaweza kuendelea ama la? Na najua hii sio hofu yangu mimi kama mama, ni hofu ya mababa, ni hofu ya wazazi wengi ambao wapo, na kama ambavyo unajua kila mtu anakuwa ana ndoto ya vile ambavyo anataka mtoto wake akue au asome. Lakini mara nyingi hizi ndoto sio wote wanaofanikiwa kukamilisha, na sio kwa mapenzi yao. Ndio kama hivyo, inaweza ikatokea janga lolote, kinaweza ikatokea kitu chochote katikati, ama hata kifo, na tumeshashuhudia vitu vingi, na inapotokea tu hivyo unakuta ndoto inakuwa inazimika katikati. Lakini DCB naweza nikasema amekuja kutuokoa katika namna kubwa sana kwa kutuletea DCB Skonga account, kwa sababu hata linapotokea chochote au kitu chochote kinapotokea, ina maana na uhakika wa mwanangu kuendelea kusoma na kupata elimu ile ile ambayo nilikuwa nimetamani apate, nimemwanzishia ama nimemkadiria.
Well, tuendelee na habari. Asante sana DCB Skonga, asante sana DCB. Habari kubwa ambayo bado kiukweli ni kitendawili, bado watu wanajiuliza kuhusiana na hatma ya mama yule ambaye alizama na mwanaye katika gari, watu wakimwangalia. Kwa sasa kuna story ambayo tuliweka ina trend kuonesha kwamba hii ni story kubwa sana ambayo imetokea siku kama 11 hivi zilizopita Likoni, Mombasa. Sasa mama yule pamoja na mtoto wake bado miili yao haijatolewa. Na habari nyingine ambayo sasa imekuwa ya majonzi zaidi ni kwamba familia ya mama huyu na binti yake waliozama baharini wakiwa ndani ya gari kwenye kivuko cha Likoni, Mombasa, Kenya, italazimika kusubiri zaidi kufahamu kama wapendwa wao wataopolewa kutoka kwenye maji ya bahari ya Hindi. Hii ni baada ya jeshi la maji la Kenya kuahirisha zoezi hilo Alhamisi hii, licha ya hapo awali msemaji wa serikali Cyrus Oguna kudai kuwa gari hilo limeonekana Jumatano hii na kwamba Alhamisi lingetolewa majini. Ndugu wa Mariam Kigenda na mwanaye Amanda walikuwa wamekusanyika kivukoni hapo wakisali na kuimba nyimbo kwa matumaini kuwa wangewaona ndugu zao licha kuwa walishafariki kitambo, lakini hilo halikuweza kutokea. Kwenye maelezo yake na kwa waandishi wa habari, Oguna alisema kuwa kulikuwa na miili ndani ya gari hilo na waokoaji walikuwa makini kuhakikisha wanawatoa nje ya maji pamoja na gari. Gari hilo lilionekana likiwa limezama chini ya bahari kwa kutumia magari maalumu ambayo yalikuwa yakiendesha kutumia remote control. Msemaji huyo alithibitisha kuwa namba ya gari hilo ni KCB 289C ambazo ni za gari lililozama, na pia alisema kupitia kamera za CCTV zimeonyesha namba hizo wakati gari likiwa kwenye feri. Wahanga hao walikuwa wanaelekea Msambweni, kaunti ya Kwale, kuchukua mboga mboga Jumapili ya Septemba 29 kabla ya kukutwa na umauti. Kwa hiyo bado Wakenya na wana Afrika Mashariki wote, sababu hii story imewagusa sana, wanasubiri kujua kama hili gari litatolewa kutoka katika kina kirefu sana cha bahari pale Likoni, na mazishi yaweze kufanyika na hawa ndugu waweze kuendelea na maisha, kwa sababu sasa hivi bado wanaomboleza. Imagine wanaomboleza kwa siku ya 12, 11 sasa. Kikweli hali ni mbaya. Kule nchini Marekani waifahamu kampuni moja inaitwa Johnson and Johnson. Hii ni kampuni ambayo kuna poda ambazo watoto hupakwa, poda za watoto zile, akiogeshwa anapakwa kwenye kwapa au sehemu hizi. Sasa ile brand imekuwa na matatizo makubwa sana. Pigo kubwa ambalo wamelipata wiki hii ni kwamba kampuni hiyo imetakiwa kumlipa mwanaume mmoja dola bilioni 8 kama fidia kwa kushindwa kumuonya kuwa dawa zake ziitwazo Risperdal zingefanya aote matiti. Huyu jamaa ameota matiti kweli. Anaitwa Nicholas Murray mwenye umri wa miaka 26 ambaye anadai kwamba ameota matiti baada ya kutumia dawa za Risperdal mwaka 2003 kutibu maradhi ya autism spectrum disorder. Wanasheria wa Murray wamesema kuwa wazee wa mahakama waliwaambia kampuni ya Johnson and Johnson kuwa walichokifanya ni makusudi. Hata hivyo, kampuni hiyo imeipinga hukumu hiyo na inaamini itabadilishwa. Pia wamesema Risperdal ni dawa salama ambayo imewasaidia watu wengi kuishi maisha mazuri kwa zaidi ya miongo miwili. Kikweli hawa jamaa wamekuwa ni watu wa kushtakiwa kwa sababu hii sio kesi moja, kuna kesi nyingi sana na wamekuwa wakipigwa faini kubwa sana kulipa damages za madhara ambayo inawapata watumiaji wa hizo poda, mafuta na bidhaa zingine ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Tumalizie The Blackchair leo hii na stori ya Tanasha Donna, mama mpya mjini.
Amejifungua tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Ndio siku ambayo Diamond Platnumz alitimiza umri wa miaka 30. Yani same day ndio siku ambayo pia mwanae alizaliwa. Watu wakawa na bisha na nini nini. Hivi karibuni ametoa receipt zote kuonesha kadi ya hospitali, kuonesha kadi ya clinic, kuonesha ile stakabadhi ambayo ukijifungua mzazi anapewa na vitu kama hivyo, lakini bado watu hawaamini, wanasema hiyo si unaweza ukafoji tu. Well, nadhani ni ngumu sana kumwaminisha mtu ambaye ameamua kuamini vile ambavyo anataka yeye. Sasa hivi karibuni ameruhusu maswali kutoka kwa mashabiki wake kupitia Instagram. Kama ambavyo unafahamu, ukiingia katika Instagram siku hizi kuna vitu vingi sana. Unaweza ukaalika maswali. Kuna sehemu kabisa imetengenezwa ambapo watu wanakuuliza maswali mbalimbali. Sasa ameulizwa maswali kadhaa na hapa Baby Sky amechambua yale ya muhimu kabisa na anayasoma na kuyatafsiri kwa sababu huyo huongea zaidi Kiingereza. So Baby Sky yuko hapa kwa ajili ya kukutafsiria na kukutajia yale maswali ambayo na kukusomea yale maswali ambayo utapata kitu. Hebu tumsikilize.
Swali la kwanza aliloulizwa Tanasha lilikuwa, "What is the name of your baby?" Jina la mtoto wako ni nani? Nadhani hapa hakutaka kujibu, akaweka emoji kama za kulia, kama za kujiuliza, kama vile anajifikiria kulitaja. Na swali la pili akaulizwa, "How did you manage to flatten your tummy very fast after delivery?" Umewezaje kulifanya tumbo lako liwe flat haraka sana mara baada tu ya kuzaa? Akajibu, inategemea na mwili wa mtu, kila mtu yuko tofauti na kila mtu ana maumbile tofauti. Palmer Stretch Mark Lotion helped prevent stretch marks. I used it on a daily basis. Palmer Stretch Mark Lotion, nadhani hii ni lotion unaweza ukazipata kwenye pharmacies au maduka ya urembo, unaweza ukazipata. Anasema imemsaidia kuzuia zile stretch marks zisitokeze. Si unajua wanawake tukizaa kunakuwa na mistari fulani hivi ambao wengine wanakuwa comfortable nayo na wengine wanakuwa hawaipendi. Na swali la tatu akaulizwa, "How many weeks did your baby come?" Ameweka emoji ya kinyani, I think kimeziba macho, na amembeba mtoto na kuandika 3.8 kilograms at 42 weeks. Nadhani hapa anamaanisha kwamba amemzaa mtoto wake akiwa na kilo 3 na gramu 800 katika wiki ya 42. See how healthy he is, LOL. Mwangalie alivyo na afya njema, laughing out loud, kicheko fulani hivi. Swali jingine ameulizwa, "Do you sleep at night as a new mom?" Akajibu, the first two nights yes. Siku mbili za mwanzo alilala, amelala vizuri tu. Baada ya hapo visanga vikaanza. Si unajua tena watoto wachanga ambavyo wanafanya usilale usiku, katalia, katafanyaje usiku kucha, kanataka kunyonya, kanafanya nini, kwa hiyo inachosha. Huyu akauliza swali jingine linasema, "When are you officially introducing your lion to us?" Ni lini haswa utamtambulisha mwanao kwetu? Yani si unajua ile kumposti sura na nini na vitu kama hivyo. Akajibu, "When I feel the time is right," pale nitakapoona ni muda sahihi sasa wa kumwonyesha mwanaye. Na mwingine akasema, "Are you directly breastfeeding?" Je, unanyonyesha? Yani si unajua kuna wamama wengine wengi sasa hivi wanapozaa hawataki kunyonyesha. Kuna wengine hawataki tu, lakini kuna wengine kutokana na matatizo, unajua kuna ile labda maziwa yatoki na nini, kwa hiyo anamwanzishia mtoto maziwa yale ya unga, yale maziwa ya kopo. Kwa hiyo huyu amemuuliza, "Are you directly breastfeeding?" Yani unamnyonyesha mtoto? Akasema, "Yes, I am." Amekubali kwamba yes, anamnyonyesha, na which means atumii maziwa ya kopo, kwa hiyo anamnyonyesha mwanaye. Huyu ameuliza, mtoto wako anafanana na nani, na wewe au na baba yake? Tanasha amejibu amesema, "Some say me and others say his daddy." Tanasha amesema wengine wanasema anamfanana naye, wengine wanasema anafanana na baba yake. Akamtag Diamond akamwambia awaambie, awajibu. Swali jingine linasema, "How do you feel when media tarnish your name in some fake scandals?" Huyu ameuliza unajisikiaje unapoona media zinavolichafua jina lako kwa skendo mbalimbali. At time akajibu akasema, "At times I feel literally nothing because I know my truth." Kuna muda si feel chochote kwa sababu naujua ukweli. Though recently the only thing that bothers me is the minute it involved my child. Akasema lakini hivi karibuni Kitu ambacho kinanisumbua sana na ambacho kinanikera ni pale watu wanapomhusisha mtoto wake. Ndio maana anakuwa mkali, anajibu, anafanya nini. Kwa hiyo Tanasha hapa anatuonyesha kwamba kitu chochote kitakachomhusu mtoto wake, yani yeye alafu akahusishwa na mtoto wake, anabadilika na kwa mtu mwingine, hapendi, anachukia na ni kitu ambacho kinamkera sana. Huyu mwingine amesema, do you wish to have more children? Je, unatarajia kuwa na watoto zaidi? Akacheka, hehehe, one is enough for now. Moja anatosha kwa sasa. Maybe in the next 5 years or so. Labda baada ya miaka 5 ijayo. Mwingine anasema, how does it feel your son sharing his birthday with his daddy dear? Unajisikiaje mwanao kushare birthday moja, tarehe moja ya siku ya kuzaliwa na baba yake? Tanasha akajibu amazing. Yani anajisikia furaha, anajisikia faraja, anajisikia vizuri sana.
Asante sana Baby Sky kwa kutusomea maswali na majibu ambayo Tanasha alikuwa akiyajibu. Sasa hivi kinachosubiriwa ni jina la mtoto, na kama ambavyo unamuona hana pressure. Yeye awaza tu ile Donna EP, Donatella EP. Yuwapenda sana huyu muziki. Nimeamua kuongea kama watu wa Mombasa. Anapenda sana muziki na hajachelewa. Yaani amejifungua tu, unaona picha hizo, anaonyesha ile tumbo tami baada ya kujifungua liko flat. Watu wanamuuliza bana umetumia nini? Sababu baadhi ya wazazi pia wakijifungua kidogo tumbo linakuwa linachelewa kurudi normal. Sasa ametoa hizo siri, amefanyaje kuhakikisha kwamba tumbo limekuwa flat. Frederick Bundala Skywalker, nyuma ya kamera alikuwa ni Baby Sky, na niwashukuru sana DCB Commercial Bank, wamekuletea DCB Skonga account maalumu ambayo inakuhakikishia wewe mzazi mwanao anakuwa na future nzuri zaidi kwa sababu elimu yake haiwezi kutetereka. Ikitokea umepata shida mzazi, basi akaunti ya DCB Skonga itakusaidia na kuhakikisha kwamba mwanao anasoma hadi pale ambapo ulikuwa umedhamiria afike. So tembelea tawi lolote la DCB Commercial Bank ujiunge na akaunti hiyo. Frederick Bundala Skywalker, next time, kwa heri.